Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi, Diva the Boss pamoja na mume wa Diva the Boss, wanayesema ni mganga sijui na nini na vitu kama vile, au sio? By the way, hii tunaweza tukasema ni exclusive kabisa. Mange Kimambi ameamua kuitoa kwa mashabiki zake kuhusiana bwana na kilichotokea kwa Diva the Boss pamoja na mume wake. Sasa kichwa cha habari kinaanza hivi: Diva amtimua wifi yake. Amtimua wapi? Basi ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho, tutaenda kusoma hiki kitu ambacho ameweza kukiandika hapa. Anasema hivi, mnakumbuka hapo nyuma Diva the Boss alikuwaga anamsifia sana wifi yake Sharifa kuwa she can cook. Sijui Sharifa my heart, sijui nini. We mbona kishanuka wifi katimuliwa usiku siku. Unaambiwa Diva the Boss aligoma kurudi home mpaka wifi atoke ndani. Na kipindi kile ambapo wamefunga ndoa, ngoja niwakumbusha kidogo. Kipindi kile ambapo wamefunga ndoa, Diva the Boss tunafahamu udhaifu wake ambao kila siku alikuwa anausema hata kwenye mitandao ya kijamii na watu walikuwa wanachukulia masiala, lakini kumbe ni serious kwamba Diva the Boss bwana alisema mimi siwezi kupika. Kitu ambacho naweza nikapika ni chai tu. Kwa sababu ndo kitu ambacho nilijifunza na nakijua kweli kweli. Na mume wake alikuwa anasema kwamba chai yake Diva ni tamu sana, mke wangu. Unaona bwana, kwa hiyo ye ni fundi wa kupika chai, lakini mambo ya kupika ugali, kupika mboga, sijui kupika nini, wali na nini, hajui vyote hivyo. Sasa baada ya kuwa huyu mume wake amemuoa Abdurazak huyu, baada ya kuwa amemuoa akamletea ndugu yake ambaye ni dada yake, wifi yake sasa na Diva the Boss, au anamsaidia swala zima la kupika, lakini vile vile la kumfundisha pia kupika. Unaona bwana, kwa anampikia na anapika pale kwenye familia, lakini vile vile Diva the Boss anakuwa anapata kama shule kutoka kwa huyu dada yake mume wake. Unaona bwana, so ndo story ilikuwa hivyo. So Diva the Boss akawa anashukuru sana, anasema mume wangu umeniletea ndugu mwema, ndugu mzuri, ndugu ambaye hana shida, ndugu mpole. So ndo maana hapa sasa Diva Mange Kimambi anasema kwamba mnakumbuka Diva the Boss alikuwa anamsifia wifi yake Sharifa kuwa she can cook. Anasema sijui Sharifa my heart sijui nini. Anasema mbona kishanuka wifi katimuliwa usiku usiku naambiwa. Anasema Diva aligoma kurudi home mpaka wifi atoke ndani. Na huyo wifi mnaambiwa ndo alikuwa mpishi hapo nyumbani, maana Diva kupika ni zero, hata mimi namshinda. Sasa kumbe mganga hatakagi kula cha house girl, anatakaga aidha mama yake, dada yake au wake zake. Sasa mke ndo huyo hajielewi, kwamba mke ndo huyo hajiwezi. Sasa wanapambana na take away na msosi wa dada. Anyway, back to the story. Sasa siku ya Sharifa kuondoka, guess akampigia nani akamchukue? Anasema alimpigia mke mkubwa yule, mke wa kwanza wa mganga. Anasema mke wa kwanza wa mganga ndo akaenda hadi nyumbani kwa Diva the Boss na mganga akamchukua mdogo wake mganga. So nao mdogo wake mganga anaishi kwa mke wa kwanza wa mganga. Anasema hii picha ilivyoeditiwa sasa. Anasema kwamba ukiona live vitu viwili tofauti hivi, kwa nini watu wanapenda sana kuedit picha? Okay, amemchamba hapo Diva the Boss kwa sababu ameweza kupost picha ambayo inamuonesha akiwa mzuri kweli kweli. So huyu hapa anasema kwamba Diva the Boss sasa baada ya kugoma kurudi nyumbani mpaka wifi yake aweze kutoka mle ndani Sharifa. So mume wa Diva the Boss ambaye Mange Kimambi anasema ni mganga akampigia mwanamke wake wa kwanza kwamba nenda akamchukue, aenda akamchukue Sharifa. So Sharifa ikabidi no, Sharifa ndo alimpigia mke wa kwanza wa kaka yake kwamba nije bwana hapa kwa Diva the Boss, naona Diva the Boss kashanitimua. So yule mke wa kwanza wa mganga ambaye ni mume wa Diva akaenda kumchukua wifi yake na akaenda kuishi naye pale nyumbani kwake. So story ndo ilivyokuwa, ndo Mange Kimambi hapa ametuletea ubuyu kwamba kimeshanuka. Unaona bwana, kimeshanuka sasa hivi hawaishi pamoja tena. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anapenda mauauau balaa. Wanasema kwamba Diva mbona kakomaa sana mwili wake, kwa sababu kwamba mtu ampe hela akafanya surgery ya ngozi na shepo kama wenzie, kwani anakwama wapi? Anapata tabu sana huyu mdada.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wifi alikuwa anang'ata na kupuliza, Diva the Boss akaona ya nini mie, kwa sababu kwamba anatamani angekuwa kama hapo kwa picha maskini, kwa sababu kwamba hiyo miwani ya Diva the Boss jamani ina miaka mingapi? Maana namuona nayo tangu na kuwa muda kwamba tangu na kuwa mpaka leo nazeeka. Kwa sababu kwamba mbona huwa ana bichwa kubwa sana huyu Diva, kwa sababu kwamba kichwa kama katundikwa, maugomvi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba inaonekana mtu wifi mtu alikuwa snitch, anatoa kwa Diva anapeleka kwa bi mkubwa, that is why kapigwa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba 9 10 zoom kwenye hiyo picha ona anasema kwamba ona macho alivyotoa. Mwingine sasa kwamba mimi naona macho tu jamani, kwa sababu kwamba nilijua mwisho lazima useme shape ya Diva. Kwa sababu kwamba hata kichwa kimegoma kabisa kutoa ushirikiano, kozi hakifanani kabisa na mwili. Kwa sababu kwamba yani make kwanza ncheke, sio kwa mji huo jamani, dada wa taifa usitufanyie hivyo. Huyu Diva the Boss kupika hajui, hata mwenyewe kwenye interview zake alishagasema. Lakini cha pili ni mchafu. We angalia muonekano wake tu utajua mwanamke mchafu kutwa kajivika midude kichwani. Kwamba kuficha muonekano wake, miwigi michafu anaweka mpaka kufunika shingo, miwani kuficha sura, na joto hili la Dar es Salaam bado aonekane misurukwinyo anovaa kwamba bado uone misurukwinyo anaovaa sasa, yani siwezi aisee. Ila mastaa wa bongo bwana, kwa kuedit siwawezi. Ukiona picha utadhani chombo haswa, kutana nao face to face utajuta. Kwanza nisamehe sana, nisameheni. Radio personality sio star. Anasema ila anaforce star. Huyu ndo alifikiri ni kuishi tu na bwana we. Ukishajitoa uolewe na Mwafrika, jiandae ujue mapishi bibi wewe. Usafi wa ndani, usafi wa chumba chako na mumeo, usafi wa mwili wako, jiko lako, choo chako, vikae safi vyote 24/7. 24/7. Anasema kwamba na ujue heshima kwa ndugu wa mumeo hata kama hawapendi. Anasema kwamba jifanye wao na hata kama huwapendi jifanye unawapenda, ili mradi tu maisha yako yaendelee. Sasa bidada kaanza mapema jamani. Tunamhesabia imebaki miezi miwili tu. Mganga mwenyewe ukimwona sura yake anasema haina raha kabisa.